Habari za shule?
Nzuri.
Kweli. Hujanimisi? Kweli. Jana nimekumisi sana. Ndio maana nikasema leo nitafute nafasi tupate kuongea kidogo ili mambo yawe sawa. Ondoa hofu. Upo kwa ajili yangu. Yaani mimi nataka nikufanye uwe mwanamke bora na kubwa kuliko wote hapa. Sawa? Hmm?
Sawa.
Cha hofu. Hmm? Mtu ni furahi. Ili nawe furahi. Lakini sio kwa moga moga sina na nini. Sawa. Hmm?
Haya.
Hmm? Hofu yako nini? Hmm?
Hamna.
Sasa jiachie. Unaogopa uko na nia kuna unakuwa moga moga. Nini bwana, jiachie. Eh? Chochote mimi nakufanyia, nataka uwe malkia ambaye unatisha hapa mjini kwa ajili yangu mimi. Sawa? Yaani nataka nikutengeneze huyu mwanamke mmoja hatari mno, ili kila mtu mwenye akiona sema na nataka nitulie bwana, nataka sehemu gani nitulie hapo mtu hata ueleweke.
Sawa.
Eh? Wewe hapa mimi nataka nikuondoe hapa nikutengenezee sehemu moja nzuri ya manzi, wewe unatamba. Hmm? Sawa? Basi niambie unahitaji nini?
Baby, nilikuwa nataka kitu.
Mhm. Kitu gani hicho? Sema bwana, mbona wasiwasi? Niambie, jiachie, kuwa huru yani. Ehe.
Nataka uninunulie simu.
Simu aina gani?
iPhone.
iPhone. Jana macho matatu umepata, lakini wazazi je, wakiona itakuwaje?
Macho matatu.
Hmm?
Nitaificha.
Utaficha?
Mm.
Basi hamna shaka hilo, ondoa, sema limeisha, niambie lingine.
Baby, nataka chips.
Na chips, ah, chukua kitu kidogo, shida ya chips tu. Hapa naenda kununulia chips. Chips nani?
Chips mayai, kuku.
Mhm. Mhm.
Basi.
Ah, jamani. Sawa, sasa tufanye hivi. Hmm? Ngoja baadaye nitakutafuta. Sawa. Yote kuna kitu nataka nikakifanya mara moja, afu baadaye nitakutafuta. Sawa?
Sawa.
Sawa. Mm. Ah. Mm. Haya. Ah.
Kama nilivyokuambia mke wangu Samira, mama alinipigia simu na alitaka nimtumie pesa, ila nikaona nifike kabisa mpaka nyumbani kwake. Alikuwa anajisikia vibaya, ila sasa hivi nimempa ile hela na naamini ataenda hospitali. Nimemwachia dogo pale, anaenda naye hospitali, naamini atakaporudi atatupa majibu. Ila sasa nimerudi na pesa ya matumizi ya kula tu, sina pesa yoyote. Kwa hiyo usije leo ukanisumbua kuhusu sijui nini sijui nini sijui vijora sijui nini, sitaki. Nakwambia mapema, maana nakujua mke wangu, uchelewi. Nadhani tumeelewana.
Sasa mume wangu unavyoona inakuwaje? Na ukicheki humu ndani mimi sijapika chochote. Ehe, tunafanyaje?
Sawa, ndio maana hilo nalijua, ndio maana nikatumia hela zote, lakini la kula nikaacha, kwa sababu najua uchelewi wewe, sijui mambo nini, sijui vijola, sijui nini. Ah, mimi leo sitaki. Nakwambia mapema kabisa.
Kila siku mume wangu nakwambia. Oh, mimi naenda kazini nafanya biashara, lakini sasa nikirudi yani pale pale nahesabu hela inatimia. Lakini nikifika nyumbani hela sioni. Sasa sijui chuma uleta, sijui shida nini, hata sielewi.
Hivi yaani mke wangu unajua unanifurahishaga sana. Yaani wewe kila siku unafanya biashara, unafanya kazi, lakini pesa yako haionekani hapa nyumbani. Sijawahi kuona pesa yako hata shilingi 100. Ni chuma ulete.
Sasa mume wangu si ndio kama hivyo nilivyokuambia. Mimi nafanya kazi yani huwezi amini nahisi itakuwa tu chuma ulete, lakini nafanya biashara, nahesabu, nikirudi nyumbani yani nikiangalia naona hela tofauti.
Unajua mke wangu unapenda sana kuongea, afu kuna muda unanikera kutokana na tabia zako za ajabu. Kama unafanya biashara, basi pesa zionekane, sio kila siku mimi tu hela zangu zinatumika tu, zinatumika, zinatumika tu. Wewe unafanya kazi, basi kaa nyumbani tujue kitu kimoja.
Usimalize maneno. Mimi nachotaka hela kikoba napata sipati.
Wengine tena.
Nataka nipeleke hela kikoba. Tuona.
Acha, kama nilivyokuambia na narudia tena na namaliza kuongea kwamba sitaki kusikia habari za vikoba, sitaki kusikia habari za vijora, sitaki kusikia habari yoyote. Nataka hivi, Leo nimerudi na hela ya kula. Naomba upike, tule, nipumzike. Sitaki maneno na wewe, naomba nielewe. Au unataka kuniambia nini?
Mimi sina la kukwambia. Wewe twende ndani tu kapumzike, maana tutaendelea kukaa hapa nje mpaka saa ngapi?
Sawa, tangulia basi nakuja.
Sasa nitangulia hapa unafanya nini? Tuondoke wote.
Wewe tena ndo ushaanza tayari.
Hello. Lembo. Hello. Habari yako? Hakika Mwenyezi Mungu anajua kuumba. Mashaallah. Unakalia wapi binti?
Kaa huko mbele.
Sasa uko wapi? Ama hakuna jina?
Mbele mbele huko.
Sasa mbembe, mbona hakuna jina vijana? Mbona umekuwa hivyo? Sisi tunataka tufahamiane, tujuane na nini. Sasa huko mbele mbele, huko mbele mbele ndo wapi huko jamani?
Nakaa hapo kati.
Kati sehemu gani? Mbona hakuna jina?
Hapana jina.
Ah, jamani, mbona unakuwa hivyo? Sio hivyo, mtoto mzuri kama wewe, eh? Kwani unakuwa na maneno kama makali makali nini bwana? Eh? Nini shida? Hmm?
Wewe mzee umetumwa?
Amesikia tu mwati. Kama kujituma jituma mwenyewe.
Ila
Hmm? Na kusifia kwa uzuri Mwenyezi Mungu aliyokuumba, mtoto mzuri. Eh, pokea sifa zangu basi. Hata sifa utakupokea. Hmm?
asante kwa sifa zako.
Hmm.
Nashukuru.
Asante.
Na kingine nini?
Naweza kupata namba yako ya simu?
Namba tena.
Eh.
Kwa maneno yote namba.
Mm.
Sigawi namba.
Kwani ukamwambia unagawa namba? Naomba kwa ajili yangu mimi.
Sitoi namba yangu. Si basi tu jamani babangu, nini shida kwani?
Mtoto mzuri kama hutakiwi kuwa na roho kama hiyo. Eh? Mtoto mzuri kama unakuwa na roho kama hiyo bwana. Eh, jamani, gadi ya jicho hili. Ah, mashallah.
Nishakwambia sigawi namba yangu, sawa eh?
Eh.
Afu nipotezea muda make naenda mbali.
Namba.
Mm.
Eh? Unajua unakosa bahati wewe.
Bahati gani bwana wewe?
Eh? Utakuja kujutia.
Yaani mtu mzima kama umetoka kote huko unakuja kunifuata mimi.
Eh?
Sasa mimi nakupeleka wapi mtu mzima kama wewe?
Lakini kumbuka ng'ombe hazeeki maini.
Yaani angalia vizuri. Sasa nitakuomba kipi labda utanipatia ni kwa kitu gani?
Chochote utachokomba mimi nitakupatia.
Kama kipi yani?
Chote unachokitaka wewe.
Yaani cha kwanza huna hadhi ya kuwa na mimi.
Kweli.
Yeah, nataka vijana wenzangu.
Basi
Sio kama wewe baba mtu mzima nakupeleka.
vijana watakusumbua ujue wewe.
Hawa hao ndo wazuri ndo wanawataka mimi.
Unasema kweli?
Mm.
Eh? Toto.
Sikia nikwambie. Sina muda na wewe, sina muda wa kukupa namba yangu, cha msingi tu pata mambo yako. Nachelewa, sawa? Haya.
Kwa.
Sawa.
Hey, dada afadhali nilivyokuona. Kwa hiyo ndio hodari sana kuchukua mabwana za watu eh?
Kwa bwana yupi?
Kwa bwana yupi? Huyo huyo bwana huyo unayemjua yeye kwamba yule bwana, yani usilione lile tumbo mimi ndo naimgaramikia. Sijui unanielewa? Kuvaa kwake kupendeza kwake juu yangu mimi. Alafu from nowhere tu sijui unatokea hapo unamchukulia bwana wangu hivi unajua vizuri unasikia eh? Unajikuta nani? Unajikuta malaya sana. Wewe unijui kumbe wewe. Unajitia mdomo mwingi eh? Unajitia mdomo mwingi eh? Sasa leo nitakuonyesha ndio unajua kama mimi. Wewe dada unaniumiza. Subiri nikuonyeshe. Nikinyanyuka hapa nitakupiga. Nikinyanyuka nitakufumua. Subiri ninyanyuke. Subiri ninyanyuke, walisindika tu. Subiri ninyanyuke. Na kama nikinyanyuka. Subiri ninyanyuke nikuonyeshe. Wewe dada.
Afadhali nilivyokuona. Una habari?
Habari gani?
Shoga yako Mwajuma akaniambia wewe kila kitu unamtegemea yeye. Yaani vijola, mawigi, sijui mpaka na nini michepuko, yeye ndo anakutafutia. Wewe huna lolote.
Mwajuma huyu huyu.
Sasa nadhani nani? Huyo huyo shoga yako Mwajuma.
Ndio anavyoniambia hivyo. Wewe kila kitu kwake unazima. Kula unamtegemea yeye.
Yaani Mwajuma huyu ambaye akipata matatizo mimi anamstiri. Mwajuma huyu ambaye juzi alipokuwa huko kwa bwana yake amemtimua. Nimekuja nimemstiri kwangu mwezi mzima. Namlisha kila kitu.
Ndio anavyosema hivyo. Tena anatamba. Yule hana lolote, mimi ndio kila kitu. Usimuone anatamba vile anavaa hivi. Mimi nikamwambia, basi mimi ndo nakufikishia. Hiyo ndo habari hiyo. Wewe ndo anakusitiri, sio wewe unamsitiri. Wewe ndo unasitiriwa.
Hivi huyu Mwajuma ananitafuta nini huyu?
Mimi sijui anakutafuta nini.
Nitamkomesha ataona.
Cha kwanza huna hadhi ya kuwa na mimi.
Kweli.
Yeah, nataka vijana wenzangu.
Basi
Sio kama wewe baba mtu mzima nakupeleka.
vijana watakusumbua ujue wewe.
Hawa hao ndo wazuri ndo wanawataka mimi.
Unasema kweli? Toto.
Sikia nikwambie. Sina muda na wewe, sina muda wa kukupa namba yangu, cha msingi tu pata mambo yako. Nachelewa, sawa? Haya.
Kwa kile ndo dawa yake.
Sawa.
Yaani kataa mimi na mimi nimempaka mtoto kibao kwa anazima video. Anamlisha yule hapo kumbe ndo kazi ana shauri yake.